Naam, karibu kwenye SmartBiashara Tutorial, na tumejifunza jinsi ya kuweza kufungua account, tukajifunza jinsi dashboard inavyoweza kumsaidia mfanyabiashara kuweza kusimamia au kuona taarifa za biashara yake, na tungependa sasa ukishafungua account uende moja kwa moja kwenye setting, ambapo hapa nitakuelekeza jinsi ya kuweza kuandaa mfumo kwa ajili ya kukurahisishia kwenye harakati zote za kuweza kutumia mfumo kwenye kuendesha biashara yako. Na sehemu ya kwanza ukifungua kwenye setting inakuleta kwenye profile, ambapo kwenye profile ni sehemu ambazo unaweka taarifa zako binafsi wewe kama mmiliki au admin, ambapo hapa unaweza ukaweka jina lako. Kama mimi naweza nikatumia jina la Frank au jina lako lolote. Email itakuwepo pale na password kama utataka ubadilishe basi unaweza kubadilisha. Namba yetu ya simu ni ile ile. Pia unaweza kuweka profile image na address kokote ulipo. Unaweza ukaandika labda unakaa au kokote ulipo nchini Tanzania, then uka update ili iweze kutunza taarifa yako kama hivyo successfully. Then utakuja sehemu ya company setting, ambayo sehemu hii unaweka taarifa za kampuni yako. Baada ya kuweka taarifa zako binafsi, unakuja kwenye sehemu ya company setting ambapo utaweka taarifa za kampuni yako. So company name ishawekwa pale kama tulivyofanya kwenye tutorial ya kwanza jinsi ya kufungua account SmartBiashara. Then company short name, jina kwa ufupi. Mimi nitapenda nitumie labda SB. Sawa. Company email utaweka email yako hapo juu. Company phone number utaweka namba ya simu ya kampuni yako. Company address utaweka location ya kampuni yako. Mimi naweza nikaandika labda Kinondoni, na wewe unaweza ukaandika location yoyote ambayo upo. Na kuna sehemu ameandika left sidebar theme. Hii ni upande wa kushoto wa kompyuta yako au tablet yako. Ukitaka iwe dark au ukitaka iwe light, utaangalia nini inakupendeza kwako. Primary color unaweza ukachagua rangi zozote. Pia unaweza ukafanya adjustment, uka edit vyovyote upendavyo. And mimi ningependa kutumia kijani, na pia unaweza ukai edit ikawa labda dark au ikawaje, yeah, for your preference ambayo unaona ipi ni nzuri. Hapa ni sehemu ambapo uta add logo. Kuna logo za aina tatu, kuna logo kubwa na logo ndogo. Logo kubwa ukiwa nayo dark unaiweka hapa, ukiwa nayo light unaweka hapa, small logo unaweka hapa na hapa. Hii itakusaidia kwenye mfumo kama hapa. Nikiweka hivi ndogo inakuja ndogo, nikiweka hivi itakuwa inakuja kubwa. Sasa hii ni sehemu ya ndogo na hii ni sehemu ya logo kubwa ambayo inakuwa hapa, ila mimi nimeweka logo ya aina moja. Ila ni vizuri kama una logo umesave kwenye mfumo wa PNG, inakuwa ni vizuri zaidi katika kuboresha muonekano wa mfumo wako. Na kuna sehemu ya currency, unaweza ukaongeza currency. Kama sisi tunatumia Tanzania shilling, ila unaweza ukapata mteja wa nchi nyingine au ukafanya biashara kwa dollars au euro. So unaweka kwa mfano company currency, currency name nitumie jina dola. Sasa symbol, kuna symbol ya dola, kwa bahati mbaya sasa hivi sina, ila unaweza ukaiweka ile S, inakuwa kama ina S, unaweza ukaiweka hapa, na currency code unaweza ukaiweka hapa kama jina and then uka create. Oh, sorry, sijachagua. Unaweza ukachagua ikae front au ikae behind. Kwa hiyo wewe utachagua ipi ni nzuri kwa ajili yako. Store yetu ndio hiyo hii SmartBiashara Tutorial. Wewe unaweza ukawa una branch tofauti tofauti ya kampuni yako moja, na kama nilivyoelezea mfumo wetu unaweza ukakusaidia wewe kufungua branch tofauti tofauti. Sasa sisi tunaanza na branch ya kwanza ambayo ni SmartBiashara Tutorial, na tunaweza tukafungua branch tofauti tofauti. Layout, tuna left right layout na right to left layout. Kwa Watanzania wengi tunaweka upande wa kushoto, hata Waingereza, ila kwa nchi zingine maandishi yanaanza kulia, ndo maana yake. Top to bottom language, unaweza ukachagua lugha gani unaotaka, Kiswahili au Kiingereza iwe kama default. Auto detect time, inabidi detect time automatically kokote ulipo nchini, inaweza kukusaidia. And kwa default time zone, kwa bahati mbaya imeandikwa Asia Kolkata. Sasa sisi kwa sababu tuko Tanzania, unaweza ukawa Mtanzania au mtu wa nchi nyingine yoyote pale. Basi kwa sisi Tanzania tutaandika Africa, Africa, Dar es Salaam, Africa zimekuja, ili iweze kukusaidia hata pale unapouza kitu muda fulani, iweze kukupa muda exactly. Sio unauza kitu saa 5 inakupa umeuza saa 8, inaweza ikaharibu mfumo mzima wa biashara yako. Pia unaweza ukaweka date format au time format, iweze ikaonekanaje wakati kwenye receipt or any place in the POS system wakati unafanya mauzo. Kuna sehemu ya time na kuna sehemu ya date, then ukimaliza una update na inakuwa imetunza taarifa zako. Tukitoka sehemu ya company setting, profile tushajaza kama hivyo, tunakuja sehemu ya store and branch. Sasa kwa mimi, kwa sababu nimeanza kutumia free trial, sina access ya kuweza kuadd store, ila kuna package ya basic inakuweza kuwezesha wewe uweze kuwa na store tatu, na zingine zinaweza kupa access ya kuweza kuongeza store nyingi zaidi, ila kwa starter na tutorial na trial tunatumia store moja and tutatumia hii, ila utakapo access basic package utaweza kuweka jina, slang itakuja automatic na kuweka taarifa zote za store yako, ambayo hiyo kitu nitakuja kuelekeza kwenye tutorial ijayo. Na sehemu ya role and permission hapa ni kutengeneza vyeo vya watu mbalimbali kwenye biashara yako wenye access ya kuweza kutumia huu mfumo. Unaweza ukawa na mfanyakazi, unaweza ukawa una manager, unaweza ukawa na mtu wa procurement, unaweza ukawa na mtu wa marketing, na wote ukawapa role kwamba waone nini kwenye mfumo. Kwa sababu ya confidentiality, tunaamini kwamba sio kila mtu anapaswa kuwa na access ya kuona kila kitu. So mimi naweza nikatengeneza role ya mfanyakazi ambaye anaweza kawa anahusiana na mambo ya mauzo, ila pia unaweza ukatengeneza role ya mtu yoyote. Now display name, huyu ni mfanyakazi, kazi naweza kaweka kazi yake ni kufanya mauzo. Na it's up to you, unaweza ukaweka, but this is optional, unaweza ukaweka au usiweke. Then ukachagua huyu mtu wa mauzo aweze kuona nini. Nitatengeneza tutorial nyingine juu ya roles zote zilizokuwepo hapa na uweze ukajua ipi inafaa kwa mtu gani, and wewe pia unaweza ukawa flexible nayo kwa sababu una uwezo wa kuedit na kuangalia nini kinaendana na biashara yako kulingana na mfumo wako mzima wa biashara yako na jinsi ulivyoweka vitu gani ni confidentiality watu wasiweze kuona kwenye biashara yako. So inaweza kukupa wewe flexibility ya kujua nimpe nini access gani kulingana na mfumo wa biashara inavyokuwa inaenda. So mimi nitampa hizi tu, then nita create, nitakuwa na role ya mtu anaitwa mfanyabiashara. So kila nikitengeneza account ya mtu ambaye ni mfanyabiashara nampa role hii aweze kuona vitu ambavyo hii role nimeipa uwezo wa kuona, kama ni sales peke yake, ila vitu vingine kama profit and loss, faida na mauzo hawezi kuona yeye, ataona vitu ambavyo vinamhusu tu. Taxes inategemea na wewe upo katika nchi gani. Kwa mfano sisi Tanzania tunatumia VAT, so naweza nikaweka jina VAT, tax rate ya asilimia 18 ya nchini kwetu unaweza ukaiweka. And currency kama tulitengeneza ya dola hii hapa. Hapa pia unaweza ukaongezea hapa hapa currency, unaweza ukaziweka sehemu tofauti, na hapa naweza nikaweka euro, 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 and nataka ionekane front, then create. Kwa hiyo nimetengeneza euro, USD na Tanzania shilling ambayo ipo kama default. Now payment mode, tunaongelea kuhusu njia ya kulipa. Unaweza ukawa una watu ambao wanalipa kwa njia ya bank na kuna watu ambao wanalipa kwa njia ya lipa namba. Sasa kwa mtu ambaye anafanya malipo kwa njia ya lipa namba, anaweza aka add hapa lipa namba, and this is mobile money or cash, so I'll put it as a mobile money. I'll put it as a mobile money, then I'll create. Unaitengeneza. So kila unapokuwa unafanya mauzo unakuwa unachagua, je, mteja huyu kalipa kwa njia ya cash au lipa namba au bank. So unaweza uka add a variety of payment models. And unit, sasa inategemea unauza bidhaa zako kwa mfumo gani. Mwingine anauza kwa pieces, mwingine anauza kwa boxes, mwingine anauza kwa tabs kama ni mtu wa dawa, mwingine anauza kwa liters, mwingine anauza kwa kilos. So for me starting, let me say nauza kwa pieces, so na put P, Mwingine atauza kwa box, anaweza aka-add kwamba anauza kwa box BX, kulingana na biashara yako inaendaje na ipoje. And email setting sasa tunaongelea kwenye kitu ambacho mfumo wetu unao na ni kizuri, ni kwamba unaweza ukapata taarifa chochote kitakachokuwa kinafanyika kwenye mfumo wako. Kama stock adjustment itakuwa inatengenezwa created, unapata taarifa kwenye email. Ikiwa updated unapata taarifa, ikiwa deleted unapata taarifa. Purchase return inapokuwa inafanywa unaweza ikicreatiwa, unaweza ukapata taarifa. Purchases, mauzo akiwa yanafanyika unapata taarifa. Update yoyote inayotokea kwenye mauzo unapata taarifa, na pia mauzo akiwa yamefutwa unapata taarifa kwenye email yako. So hii ni feature ambayo unaweza ukatick zote na ukapata taarifa ya kila kitu kulingana na wewe unatakaje, na taarifa zote zitakuja kwenye email yako hii ambayo umeiweka wewe kama admin. So mimi sitoruhusu. Then kwa hapo nitakuwa nimemaliza kuset biashara yangu kwenye mfumo na kuelekea kwenye tutorial nyingine. So karibu sana kwenye tutorial nyingine, tuelekeze jinsi ya kuweza kuadd sasa product au service au product au service ambazo unazo kwenye biashara yako. Karibu.